Kwenda mbio kwako wataka kulisha familia, watoto, mke. Allah subhanahu wa ta'ala iwakuandikia thawabu. Usione wewe basi ni ada zako tu, kwa sababu watafuta riziki ya halali. Umemshinda yule ambaye iwatafuta riziki ya haramu, kwa sababu sahihi riziki ya haramu utaipata kwa kila njia, kwa usahali, lakini riziki ya halali kuipata vigumu. Utaona mtu mpaka abeba magunia, enda mashambani achukua makaa, na ye kupata ile riziki yake ya halali ni ngumu. Mwalimu arauke na wanafunzi, huyu hasikii, huyu yuasikia, fujo. Ataka kupata thawabu, kisha ataka kupata riziki ya halali. Hii ni ibada. Wamshinda yule ambaye atafuta riziki ya haramu kwa njia rahisi. Tutasoma hadithi moja haraka haraka, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Mtume asema Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa mambo mazuri. Wa inna Allaha amara almu'minin bima amara bihi almursalin, yale mambo ambayo waumini wameamrishwa vile vile ni mambo ambayo mitume wameamrishwa kwa da'wa, kwa risala. Faqala ta'ala ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, enyi mitume kuleni vyakula vizuri na mufanye mambo mazuri. Hadithi ndefu. Kisha Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni vyakula ambazo tumewaruzuku. Kisha hadithi ikaendelea, Mtume akasema thumma dhakara ar-rajul yutilu safar, Mtume akamtaja mtu ambaye ana safari, safari zake ni ndefu, ni mtu wa safari. Ash'atha ni mtu ambaye nywele zake chafu, hazichaniki, chafu kwa sababu za safari. Wewe ukiwa ni mtu wa safari, ukirejea nyumbani ni chafu, nywele chafu, nywele zimekaa ovyo ovyo.